Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha kwa kila Muislamu. Je, wajua faida ya kumzuru mgonjwa? Kwanza nufahamu kumzuru mgonjwa ni haki ya kila Muislamu amzuru mgonjwa. Kisha ufahamu ya kwamba unapomzuru mgonjwa watakiwa istighfar na malaika 70,000. Kwa hadithi ya Sayyidina Ali asema, ma min muslimin yaudu musliman ghadwatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsiya wa in aada ashiyatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbiha wa kana lahu kharifun fil janna. Muislamu yoyote atakayeenda kumtembelea mgonjwa asubuhi ama jioni, malaika 70,000 wanamtakia msamaha mpaka pambazukiwe, na akirudi asubuhi, mchana mzima utakiwa istighfar na malaika 70,000 mpaka kuingiliwe na jioni. Kisha sitoshe, Mwenyezi Mungu, Mtume asema wakana lahu kharifun fil janna, ana pepo, pepo yenye miti yenye matunda, unaokota tu matunda katika pepo yako. Hiyo ndio faida ya kwanza ambayo kwamba waipata wewe unayemzuru mgonjwa. Faida ya pili kwa yule mgonjwa, hadithi nyingine inasema ma min abdin muslim yaudu maridhan lam yahdhur ajaluhu, mja yoyote Muislamu atakayekwenda kumtembelea mgonjwa na akamuuguza hali ya kuwa yule mgonjwa bado hajafikiwa na ajali yake, kisha akasoma Allahumma sallallahu alazim rabbal arshil azim mara saba illa ufiya la, atasoma dua hii ni asalullah alazim rabbal arshil azim an yashfiak, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba namuomba Mwenyezi Mungu akupoze kwa mara saba dua hii, basi yule mgonjwa kwa taufiki Allah hupata afya. Kwa hivyo Muislamu una faida kwa kuwa wewe unamzuru mgonjwa, upata pepo na kutakiwa msamaha na malaika 70,000, na mgonjwa Mwenyezi Mungu tulia taufiki kwa dua yako asallallahu alazim rabbal arshil azim an yashfiak mara saba, Mwenyezi Mungu kumpa afya. Kwa hivyo tusisitizana kwamba ni haki ya Muislamu kwenda kumzuru mgonjwa ambaye ni Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu. Almuhimu kwamba haki ya Muislamu juu ya Muislamu ni kuzuriana wakati wanapokuwa wagonjwa na mengineo, kusindikiza jeneza na tashmit, na wakati anapochemua akisema alhamdulillah, wewe kumwambia arhamukallah na mengineo mengi. Lakini leo tutosheke na hili la kumzuru mgonjwa. Tufanye ni bidii tuwazuru wagonjwa wetu, na tusifanye wakati mrefu wakati tunapowazuru wagonjwa, dakika 5 tu tutoke tuende zetu, kwa sababu tusimtie dhiki pia. Sadallahu waqatakum ila liqa, shukran jazilan wa salamu alaikum wa afwa.